Ndugu zangu, kama wewe ni mtu una watu nyuma yako, hasa hasa ni watu 10, 15, hata kama wewe uko katika maskani yako na wenzako wanakutambua kama kiongozi wao fulani, jipambe na sifa ya huruma, wahurumie wendani wako. Kama wewe ni baba, wahurumie sana watoto wako. Watoto hukosa adabu, watoto hukosa misingi, watoto hutoa maneno, watoto hutoa mambo yasiyokuridhisha, lakini wahurumie mwisho wa siku, kwa sababu wewe ukisema jambo litakwenda, wewe mama ukisema jambo litakwenda, na likienda litawaathiri hawa. Kuwa na huruma nao. Tumuige mtume wetu. Mtume angesema wamenipiga kwa mawe badala ya kunipokea kwa tala albadru alaina, lakini wamenipiga kwa mawe, piga na wao vile vile, waangamize na wao vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hicho. Sasa wewe nyumbani bali unasema mwana haramu we, mwana fizaya we, Mungu na wewe atakuonyesha, Mungu atakulani, Mungu utalaanika kweli. Na ni chako kile, ni wakwako huyo, ni mwanao huyo, mtoto wako huyo. Laana ukiitua inakwenda, inafunguliwa. Juraiji alipokuwa na mamake, katika uhusiano wao ulikuwa mzuri kweli kweli, na hakuwa mushaghib, alikuwa abid. Amejitenga huko, mama anakwenda anabisha, Juraiji mwanangu. Juraiji anaswali, yuko kwenye sala, hodi anahodisha mama, hajibiwi. Akaondoka kwa hasira akidhani kwamba kapuuzwa, lakini Juraiji anajiuliza ndani ya sala, ummi au salati, niendelee na sala au nimuitikie mama? Mama cheo chake ni kikubwa, hizi sala zangu cheo chake ni kikubwa, nifanye nini hapa? Akaona bora kuendelea kuswali, asimuitikie mama. Mara ya pili mama kaja, yuko katika hali hiyo hiyo, na mara ya tatu, mwisho mama kaghadhibika. Mama akasema nini? Asikuondoe Mwenyezi Mungu mtoto wewe katika dunia hii, ila kuondoe baada ya kukupa mitihani, ya kukuletea mabalaa, ya kuangaliwa na wanawake wanaojiuza mitaani na wanawake waliokuwa ni mabaghaya katika ardhi hii. Akaondoka zake. Siku miongoni mwa siku kaja mwanamke kabisha hodi kwa Juraij, kafungua, naambia mimi ni wako, mali yako leo, fanya unavyotaka. Akamwambia a'udhu billahi, namuogopa Allah. Asema nitakuonyesha kama unamuogopa kweli. Kenda kalala na mwanamume anayechunga mbuzi, kisha akatangaza mitaani kwamba nimelala na Juraij mnayemuona kwamba mcha Mungu, lakini huu ujauzito ni wake na siku chache nitazaa mtoto wake. Baadaye watu kujua hicho, wakaenda wakaivunja nyumba ya Juraij, wakampiga na mtoto wake wakamwachia. Akasema mimi sijalifanya hilo jambo, ushahidi wako nini? Akasema ningojeni nisali rakaa mbili. Akasali rakaa mbili, akimaliza akasema Juraij kumuuliza mtoto, mtoto we mchanga, babako ni mimi? Asema hapana. Mtoto akazungumza, na mtoto ndo mwanzo kazaliwa. Sasa we sio babangu, babangu ni mtu fulani anachunga chunga kondoo kule na mbuzi. Watu wakastaajabu, mtoto mdogo anasema. Akasema tumefanya makosa, tunakuomba radhi, tutairudisha nyumba yako ya dhahabu, tutakujengea. Akasema iacheni vile vile ya matope kama ilivyokuwa zamani. Mwenyezi Mungu kamkinga, lakini balaa zimempata au hazikumpata kwa maneno ya mama. Wewe msikitikie mwanao, wewe mama, kuwa na huruma. We meneja pale kazini, msikitikie mfanyakazi wako, anakuja kwa mguu, anakuja hana fare, muongeze mshahara, mtizame hali yake. Kila mmoja amwangalie aliye chini yake, awe na huruma naye. Huu ndio Uislamu, lianna rahmata shi'aru lislam. Mola wetu ni rahim, mtume wetu ni rahma, umma wetu wote ni umma wa rahma. Ndio maana Allah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad ili isipokuwa ukawe rahma kwa wote, viumbe vyote, mpaka kwa wanyama. Saidina Umar ibn Khattab alipokuja kuifungua Baitul Maqdis, alikuja yeye na mfanyakazi wake. Alikujaje? Walikuja wamepanda kipando kimoja, na hicho kipando Umar ibn Khattab aligawa zamu, zamu yake yeye, alafu zamu ya kijana wake, alafu kuna zamu ya tatu. Alikuwa kipanda nani katika kipando? Zamu ya tatu kipando kilikuwa kinatembea chenyewe bila kupandwa juu ya mgongo wake, nacho kistarehe, kivumilie. Huruma mpaka kwa wanyama.
Siku moja Umar ibn Abdul Aziz analia, anaulizwa unalia nini? Unalizwa na nini? Anasema law anna albaghlata atharat, kama mnyama huko atavunjika mguu katika majabali hayo ya Iraq, la saalani Allah, naogopa Allah ataniuliza, lima lam tuslih lahu tariq, kwa nini hukuwatengezea barabara vizuri wanyama hawa wakaishi vizuri bila kuvunjika vunjika miguu? Wanahurumia wanyama. Njoo katika hali zetu sisi. Sisi wanadamu hatuwahurumii wenzetu, hatuna huruma nao. Tena mwenye kusema la ilaha illa Allah, wewe kwako si chochote si lolote. Kuwa na huruma. Moyo uliotolewa huruma ni moyo mbaya. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zenye huruma, atupe mapenzi baina yetu, ajalie dini yetu ni dini ya huruma kwa vitendo sisi Waislamu tunavyovitenda. Tusiwe ni wenye kuonyesha mfano mbaya, kuipaka matope dini hii ambayo nini shiari yake au simboli yake au alama yake au slogan ya kauli yake au nembo yake ni huruma.